السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى في باب الصبر فيما نقله عن أبي زيد أسامة بن زيد ابن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه رضي الله تعالى عنهما قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إلى ابني قد احتضر فشهدنا، فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم، فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فأقعده في حجره ونفسه تقاقع ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال صلى الله عليه وسلم: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. الحديث متفق عليه. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bado tunaendelea na kitabu chetu cha RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami Sayyidil Mursalin lilimam Abi Zakaria Muhiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ambapo tupo katika mlango wa SUBIRA, hadithi ya 29. Anasema mtunzi Allah mrehemu katika yale aliyoyanukuu kutoka kwa sahabiyun jalil Abi Zaid Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, maula Rasulillah. Usama ibn Zaid ibn Haritha. Usama ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha ni maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Maula ni mtu aliyeachwa huru, ni mtu aliyeachwa huru. Akishaachwa huru, yule aliyemwacha anakuwa ni maulahu, anachukua udugu au nasaba iliyosababishwa na kule kuachwa kwake huru. Na Zaid ibn Haritha huyu alikuwa ni Mtumwa wa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kisha Mama Khadija akampa mtumwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasalam akamwacha huru. Wahibbihi, kadhalika pia Zaid ibn Haritha alikuwa ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ibn hibbihi Usama bin Zaid alikuwa ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn hibbihi, na ni mtoto wa kipenzi chake alayhi salatu wassalam. Qal, anasema arsalat bintu nabii sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa kike aliagiza ujumbe kwa Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna ibni qad ihtudir, hakika mtoto wangu amefikwa na sakaratul maut, yani yupo katika wakati wa kutoka roho. Fashhadna, tunakuomba Mtume alayhi salatu wassalam ushuhudie tukio hili. Yani ashuhudie, alipenda binti ya Mtume alayhi salatu wassalam ashuhudie tukio la mtoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashuhudie tukio la mtoto wake kutokwa na roho, ima atamwombea dua na mfano wa hayo. Na binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayekusudiwa hapa ni Zainab binti Muhammad ibn Abdullah, yani binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala yuqri'u salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza akiwa anamsomea salam, akaagiza ujumbe wa salam kwa binti yake. Wayaqul, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ma akhadh, hakika ni ya Allah yale aliyoyachukua, walahu ma a'ta, na ni yake yale aliyoyatoa, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye Mtume sallam, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kinatokea kwa wakati uliopangwa au uliotajwa kwamba huu ndio wakati wake. Kwa hiyo na mtoto huyo ni katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu lamu hapa ni lamu limilkia, inna lillahi, hakika ni ya Allah, yani vipo kwenye milki ya Allah maakhadha, vile alivyovichukua, wala huu, na vipo kwenye milki yake maata, vile alivyotoa. Allah ndiye aliyetoa mtoto na Allah ndiye amemchukua mtoto. Kuna mwanadamu akipewa kitu na Allah subhanahu wa ta'ala akaamini kwamba kitu hicho amepewa na Allah, hatakiwi Allah subhanahu wa ta'ala akikichukua hatakiwi kulalamika, hatakiwi kusononeka. Na miongoni mwa vitu tulivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni watoto. Kwa Allah anapowachukua watoto kwa hikma zake, basi tunatakiwa turidhie kwamba kila anachokimiliki Allah amekichukua Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi ambavyo alivyotoa. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Kisha akasema falitasbir Yani muamrishe huyo binti asubiri, asubiri kwa sababu ya huo msiba uliompata, yani asubirie huo msiba uliompata wa kuondokewa na kijana wake. Waltahtasib, kadhalika pia ataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya huo msiba wake. Waltahtasib, ataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya huo msiba uliompata. Ukipata na msiba fanya subira, na ukishafanya subira utaraji malipo, kwa sababu unaweza ukafanya subira lakini ikawa haina malipo. Wapo wengi ambao wanasubiri lakini katika subira yao hawajalenga kulipwa ndani ya ile subira. Lakini kinachotakikana kusubiri, na baada ya subira unatakiwa utaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyosababishwa na subira ile. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika hadithi hii, sawa, kiangalia chini hapa kwenye hashia anasema fi hadha alhadith, katika hadithi hii dalilun ala wujubi sabri, ni dalili juu ya wajibu wa subra. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallama qal, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema. Angalieni chini hapa, chini ya mstari kwenye peji hiyo ya 40 ya 24, chini ya mstari wa mwisho kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema murha faltasbir waltahtasib, muamrishe huyo binti asubiri na ataraji malipo ya subira yake kwa sababu ya huo msiba. Kisha akasema fi dalilun ala anna hadhihi sigha, na katika hadithi hii pia kuna dalili kwamba hii sigha ya kumwambia mtu ambaye aliyefisha au aliyepatwa na msiba, min alazai afdalu sigha, ni sigha iliyokuwa bora kuliko sigha nyingine. Sawa, wa huwa afdal min qawli ba'dhi an-nas, ni sigha bora kuliko kauli ya baadhi ya watu. Huwa mtu akipatwa na msiba anasema a'zama Allahu ajrak, Allah aukuze ujira wako, wa ahsana azaak, na afanye mazuri yale masikitiko yako, wa ghafara limayitika, na amsamehe maiti wako. Sheikh anasema sigha hiyo ameichagua baadhi ya wanawachuoni, lakini sigha nzuri ambayo alichagua Mtume alayhi salatu wassalam na iliyokuwa bora na ambaye aliyempa tazi ya mwanaye alipofisha mtoto Zainab, sawa, ni maneno haya: inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Sawa sawa. Kisha akasema li anna almusaba idha sami'aha iqtana akthar, kwa sababu mtu aliyepatwa na msiba anaposikia haya maneno anakinai zaidi. Wata'ziyatu fil haqiqa laysat tahni'a kama dhanna ba'd al-awam, na ta'zia katika uhakika sio kupongeza kama baadhi ya watu wanavyodai, wanavyodhani. Ta'zia ni kumpa mtu pole, kumlewaza. Baadhi ya watu mtu akiwa amefisha, ihtafilu biha wa yudau laha alkarasi, anawekewa kama sherehe pale kwake, kunafungwa, kunawekwa viti, watuqad laha shumu, yuhdhar laha qurra wal at'ima, nawekwa mataa, anaweka wasomaji pale au waimbaji. Qurra, si mnawaonaga watu wakiwa wanafanya kwenda kumuazi mtu jioni, kunakuwa kuna wasomaji wa Qur'an, naam, kinapikwa chakula. Sawa. Sheikh anasema kwamba taazia sio hiyo. Taazia ni taslia tu na takwir lilmusaba yasbir.
Tazia ni kumtia nguvu yule aliyepatwa na msiba ili aweze kusubiri. Kienda kwake kula utakuwa unamtia udhaifu. Hatoki kwenda kutafuta, wewe unakwenda kula chakula chake. Kisha tazia anapewa yule ambaye aliyepatwa na msiba. Mtu anaweza akafiwa lakini asiwe kapatwa na msiba. Sio kila aliyefiwa kapata na msiba. Kuna mtu anaweza akafiwa, kama hauna cha kumwambia basi mpongeze. Mathalan, mtu anafiwa na mtoto wa ndugu yake, ibnu akhihi, na kaka yake kisha kufa, na yeye ndio mwenye kumrithi. Kuna mtu mwingine isipokuwa yeye ndio atamrithi. Na yule ibnu akhi wake walikuwa hawaelewani wakiwa hai, ni wagomvi, huyu maskini huyu tajiri. Sasa tajiri kafa, hana wa kumrithi isipokuwa yeye. Huyu mtu anapewa tazia. Kama huna la kumwambia, Sheikh Uthaymeen anasema huyu utampongeza, hani'an lak, kwa sababu kufa kwa mtu ndugu yako huyu, wewe sasa umekuwa tajiri, sababu hakuna pesa zitakwenda wapi, hakuna pa kwenda pesa hizo isipokuwa utapewa wewe. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema kwamba taazia hapewi isipokuwa mtu aliyepatwa na msiba, yani aliyefiwa, kisha kule kufiwa kwake kukaa kwake ni msiba. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Mjumbe alipomfikishia maneno yale binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa arsalat ilayhi tuqsimu alayhi la ya'tiyanna. Ile binti akatuma ujumbe mwingine, arsalat ilayhi, akatuma ujumbe mwingine kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuqsimu alayhi, akiwa anamwapia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ya'tiyannaha, kwamba ni lazima aende. Sawa sawa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa mjukuu wake. Kama alikufa mjukuu wake, na anayemwita ni nani? Ni binti yake. Pamoja na kwamba ameshampa maneno ya taazia, faqama, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ma'ahu Sa'd ibn Ubada, akasimama. Aliposimama akasimama masahaba. Sababu masahaba walikuwa wana tembea na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kila eneo isipokuwa lile ambalo lilikuwa hawastahiki wao kutembea naye. Sa'd ibn Ubada akasimama naye, wa Muaz ibn Jabal pia, Ubay ibn Ka'b pia, Sayyidul Qurra Ubay ibn Ka'b ibn Qais al-Khazraj al-Ansari Abu al-Munzir, sahabi jalil, amekufa mwaka 19. Kadhalika Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit katibul wahi wa qudwatul fardhiyin, Zaid ibn Thabit ad-Dahhak an-Najjari, sahabi jalil, amefariki 45 au 48 Hijiria. Warijalun radiyallahu ta'ala anhum, na watu wengi waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule wakasimama. Sawa? Waliposimama maana yake wakafika kwa yule mwanamke, wakafika kwa yule binti, wasala ilaiha, wakafika kwa yule binti. Farufia ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sabiyyu, Mtume amefika, mtume mtoto kisha kufa, akawa amepewa, ameinuliwa yule mtoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqa'adahu fi hijrihi, akamuikalisha kwenye mapaja yake. Wa nafsuhu taqaqa, akamuikalisha kwenye mapaja yake Mtume alayhi salatu wassalam, na nafsi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa inatetemeka, yani mwili unatetemeka, moyo unatetemeka. Fafadat aina, punde tu mtume macho yake yakabubujikwa na machozi. Fadat, yakamiminikwa na machozi. Masahaba wakamshangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulia, sababu tayari kule nyuma taarifa imefika yuko nao, na kile alichokijibu wamekisikia. Baada ya kusikia mtoto yupo katika sakaratul maut, Mtume akamwambia inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in bi ajalin musamma. Sasa akamshika yule mtoto akatoka na machozi Mtume sallam. Faqala Sa'dun, Sa'd akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada ibn Dulaym ibn Qais ibn Dulaym au Qais ahadu naqaba sayyid al-Khazraj, akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma hadha, mjumbe wa Allah, hii nini, mbona unalia? Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadhihi rahmatun, hii ni rahma, huu ni huruma. Jaalaha Allahu ta'ala, Allah ameujalia huruma huu fi qulubi ibadihi, kwenye nyoyo za waja wake. Huruma ndio inamsababishia mtu kulia. Na wakati mwingine mtu ukifiwa na mtu wa karibu yako, unajikuta unatokwa na machozi bila wewe kutaka, kwa kuhurumia yule ambaye aliyekutoka. Kwa hiyo kulia hakukatazwi, lakini kule kulia kwa kupiga ukelele, kuanza kutaja mema yake, hayo ndiyo ambayo yaliyokatazwa, yakaitwa niyaha. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja fi qulubi man shaa min ibadihi, Allah ameweka huruma huo kwenye nyoyo, fi qulubi, kwenye nyoyo, man shaa, za yule aliyemtaka Allah, min ibadihi, katika waja wake. Kisha akasema Mtume sallama, wa innama yarhamullahu, na hakika si vinginevyo Allah huwarehemu na huwahurumia, min ibadihi, katika waja wake, arruhamaa, wale wenye huruma. Wazi? Arruhamaa, wale wenye huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala. Hadithi imekuja kwamba wenye huruma, wenye kuhurumia watu, Allah huwarehemu. Sawa? Irhamu man fil ardi, wahurumieni waliopo ardhini, yarhamukum man fis sama, atakuhurumieni yeye Allah aliyoko wapi? Mbinguni. Sawa? Na ruhamani sighatu mubalagha min arrahma, yani wale wenye huruma sana, sio huruma kidogo, sababu wenye huruma pia wanatofautiana, mtu ana huruma kidogo, lakini wale wenye kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waliokuwa na mubalagha katika nini? Katika huruma. Kama ukimuona tu hapa Ahmad anasema Ahmad anakaa na huruma kwa matendo yake na mambo ambayo anayafanya kwa wenzake, akawa ni mtoaji, msaidiaji, kwa mali na hali. Wa maana taqaqa'u ay tataharraku wa tattaribu, inatingishika na inatetemeka. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Suhaib, anasema Mnawi katika hadithi aliyonukulu kutoka kwa Suhaib, hadithi ya 30 kababu as-sabr. Munasaba kwanza kabla kwenda katika hadithi ya 30. Munasaba wa subra ni hadithi, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema murha faltasbir waltahtasiba. Naam. An Suhaib anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Suhaib Hadithi ndefu hii, siwezi kuisoma alafu nikaisherehesha, tuchukua muda na wakati umeisha. Kutoka kwa Suhaib kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kana malikun mimman kana qablakum, alikuwepo mfalme huko katika zama za kale. Mtume anahadithia habari zilizokuwa zikifanyika kabla yeye kutumwa. Wazi. Wakana lahu sahirun, na mfalme yule alikuwa na mchawi. Kama ilivyokuwa kawaida viongozi wengi kama sio wote, sawa, huwa wana waganga wao, wa kuwatibu na kuwazindika na mfano wake. Sasa na miaka hiyo ilikuwa hivyo hivyo. Kana lahu sahir, alikuwa na mchawi. Falamma kabira, yule mchawi alipokuwa mkubwa, na kibara hapa inakusudiwa ni uzee. Qala lilmalik, alisema yule mchawi kumwambia mfalme, inni kad kabirtu, mfalme, hakika mimi nimekuwa mzee, nimekuwa mtu mzima. Maneno ya watu wazima husema kwamba mimi tayari sasa hivi nimekuwa. Inni kad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihra. Fab'ath, mtafute kisha umlete kwangu mimi. Mtafute kisha umlete. Ba'ath ni kutuma, mtume kwangu mimi kijana. Siwezi kumtuma kijana mpaka mtafute. Nitafutie kijana. Ghulam ni kijana mdogo ambaye bado hajafikia umri wa kubaleghe. Na hii ni tabia ya wachawi. Wachawi wanapokuwa wanataka kumkabidhi mtu uchawi, anamkabidhi kabla bado hajabaleghe. Umeelewana eh? Hata waganga hawa wa maandishi wanaotumia majini, sawa, makhudamu aljin, na anatufanywa sana haya na baadhi ya hawa watu ni kutumia kalamu falak. Ninyi ambao mnaosomesha watoto zenu kwa makhurafi washirikina, basi mjue mnawarithisha wale watoto zile elimu walizokuwa nazo mashehe zao, kwa sababu shekhe akimwona kijana akamtunuku, basi huona ampe ule mzigo, akaona kwamba ile ni mirathi iliyokuwa nzuri. Ala kulli hal, sema fab'ath ilayhi inni kad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman, ni mtume kwangu mimi kijana, wa'allimhu sihra, nimfundishe uchawi. Fabatha ilaihi, yule mfalme akamtafuta kijana akampata, akampeleka kwa mchawi. Fabatha ilaihi ghulaman, akamtuma kwake yeye, yani kwa mchawi kijana, yuallimuhu, ili amfundishe ule uchawi. Wakana fi tariqihi, wakati yule kijana ameingia katika mashruu ya kujifunza uchawi siku moja, kana alikuwa fi tariqihi, njiani, katika njia yake ya kuelekea kwa mchawi. Idha salaka rahibun, punde akawa amepita rahib. Rahibu ni abid, rahib ni abid. Kupita rahib akakutana naye, faqaada ala ilayhi, yule kijana akakaa kwa rahib, kwa yule mfanya ibada. Wasamia kalamahu faajaba, akasikia maneno yake akamfurahisha. Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema rahib anaweza akawa na elimu au asiye na elimu, lakini anaitwa rahib ikiwa pamoja na elimu yake, sawa, pamoja na elimu yake kilichokuwa kwa asilimia kubwa ni ibada. Sababu kuna wanawachuoni ambao ghalaba alaihim madha alibada, imekuwa upande mkubwa wa ibada kwake yeye kuliko upande mwingine, basi ataitwa nani? Ataitwa rahib. Ala kulli hal, faqada ilayhi wa sami'a kalamahu, yule kijana akakaa kwa yule rahib, wa sami'a kalamahu, na akasikiza maneno ya rahib, Faajabahu, yakampendeza, akaona mbona maneno haya kama mazuri. Sasa ikawa tabia yake, wakana idha atasahira, ikawa tabia yake akiwa anakwenda kwa mchawi, mara birahib, pale njiani pale kuna kikao kingine, anapita kwa yule mfanya ibada, waqaada alaihi, anakaa kwake, ilaihi, anakaa kwake, anapata kusikiza maneno yake. Fa idha atasahira darabahu, kwa sababu anakuwa ameshachelewa. Akifika kwa mchawi, mchawi anamchapa yule kijana, tia adabu, kwa nini umekuja umechelewa? Sasa mwalimu anamtandika mwanae, anamtandika mwanafunzi wake kwa sababu kachelewa. Fashaka dhalika ila rahibi, yule kijana yale matendo ya kuchapwa na mchawi akayalalamikia, shaka akayashtaki, akayalalamikia kwa nani? Kwa rahib, kwa yule mfanya ibada. Faqala, akasema rahib anamwambia sasa, nampa ujanja yule kijana ili asipigwe. Idha khashita sahira faqul, ukimwogopa mchawi sema habasani ahli, watu wangu kule nyumbani, wazazi wangu ndio walionizuia, huenda wamenipa shughuli mpaka nikachelewa. Habasani, wamenizuia ahli, watu wangu, labda wazazi wangu na kadha. Wa idha khashita ahlak, kwa sababu wazazi wako pia na wenyewe wanataka usome uchawi. Ukiwahofia wazazi wako, watu wako, fakul, sema habasani sahir, alinichelewesha ni nani? Ni mchawi, yeye ndiye alinizuia. Fabainama huwa ala dhalik, katika kipindi yule kijana yupo katika hiyo hali, akichelewa huku anasema nimecheleweshwa na huyu, akichelewa huku anasema nimecheleweshwa na huyu. Idh ata ala dabbatin azimatin, yupo njiani siku moja, ata akaja akakutana na mnyama adhima, dabba, mnyama adhima mkubwa. Qad habasatin nasa, huyu mnyama amewazuia watu wasipite, kila mmoja wa huku hapiti kwenda huku, wa kule hapiti kwenda kule, kila mmoja anaogopa yule mnyama. Kijana yule akasema, mchawi ananiambia yake, huyu mfanya ibada ananiambia yake. Sasa leo ndio siku ya kutambua nani mkweli. Faqala, akasema yule kijana, al-yawma a'lamu sahiru afdalu amir rahiba, amir rahibu afdal. Al-yawma, leo hii, a'lamu, nitajua, asahiru afdal, ni mchawi ndiyo mtu bora, amir rahibu afdal, au mfanya ibada ndiyo bora. Fa akhadha hajaran faqal, akachukua jiwe akasema, Allahumma, e Allah, in kana amru rahibu, ikiwa jambo la huyu rahibu mfanya ibada, ahabba ilaika, linapendeza zaidi kwako wewe, min amri sahiri, kuliko jambo la mchawi, faqtul hadhihi dabba, muue huyu mnyama kwa hili jiwe nitakalotupa. Sababu ni mnyama mkubwa anayeogopewa na watu, afu natupa kijiwe, kitoto kidogo kinatupa jiwe. La shaka kwamba katika akili ya kawaida lile jiwe haliwezi likamdhuru yule mnyama anayezuia watu. Aliposema maneno yale akasema, hatta yamdhi an-nasu, ili watu wapite. Hatta yamdhi an-nasu, ili watu wapite. Hii ni hata litalil, sababu hata inafanya kazi sehemu nyingi. Faramaha, akatupa lile jiwe, fakatalaha, akamuua yule mnyama, wa madha nasu, na watu wakapita. Ramaha, akatupa, sawa, fakatalaha, akamuua yule mnyama kupitia lile jiwe.
Alilotupa wa madhannasu, na watu wakapita. Faata rahiba fa akhbarahu, yule kijana akawa alimwendea yule rahib akamueleza yale ambayo yaliyotokea, kwamba nilipita sehemu fulani, kuna kadha kuna kadha kuna kadha kuna kadha, kama ilivyotangulia. Faqala lahu rahib, rahib akamwambia yule kijana, ei bunayya, kijana wangu, anta al-yawma afdalu minni, wewe leo hii umekuwa bora kuliko mimi. Sababu sijawahi kupata na karama kama hizi. Wewe leo afdalu minni, ni bora kuliko mimi. Kad balagha, kwa hakika yamefikia, min amrika, katika mambo yako, ma ara, haya ambayo ninayoyaona. Kad balagha, yamefikia, min amrika, katika haya mambo yako, ma ara, haya ninayoyaona. Wa innaka satubtala, lakini nakuahidi, innaka, hakika wewe, satubtala, utajaribiwa, utapatwa na nini? Na ibtila. Kisha akamfundisha akamwambia, fa inibtulita, ikiwa utajaribiwa kwa kupata mitihani, fala tadulla alayya, usiwaambie watu kuhusu mimi, usiwaambie watu kuhusu mimi. Anasema wa kana alghulamu yubri'u al-akmaha, na kijana alikuwa anawaponya vipofu. Al-akma ni mtu aliyezaliwa kipofu, sawa, ni mtu aliyezaliwa kipofu. Wal abrasa, na anawaponya watu wenye mbaranga, watu wenye ugonjwa ule wa ngozi. Wayudawi nasa, kijana alikuwa anawatibu watu min sairil adwai, kutokamana na magonjwa mengine yasiyokuwa abrasa na nini na akmaha, kutokana na magonjwa mengine. Aladwa bi maana al-amrad. Fasami'a jalisun lilmaliki, habari zile za yule kijana kuponya ponya watu, mmoja katika watu wa karibu wa mfalme akasikia. Jalisi, jalisi ni watu wa karibu wa mfalme, wale wandani wake, kama wanasema watu wa pwani. Mwandani ni mtu karibu ambaye unamkaribisha katika kikao chako cha kukushauri. Mmoja katika hao akasikia maneno yanaongelea kwamba kuna kijana anawaponya watu maradhi. Sheikh Uthaymeen anasema kuponya kwa kijana huyu kulikuwa ni kwa kuomba dua. Akawa kuombea dua wewe ni kipofu na kwa mzima, sio kwa kugusa kwamba unaguswa hivi, hapo kwa kufanya Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Fasamia jalisu lilmaliki wa kana kad ami. Huyu jalisul malik alikuwa ni kipofu, amepatwa na upofu. Fatahu bihadaya kathira, fatahu, akamwijia yule kijana, bihadaya kathira, kwa zawadi nyingi, ili amuombee dua apone. Faqal, akasema yule mwandani wa mfalme, ma hahuna, yani haya yote yaliyopo hapa mbele yako, wazi, laka ay kulluhu lak, yote ni ya kwako. Ajma'u in anta shafaitani, sawa, nitakusanya nikupatie kama utaniponyesha. Faqal, kijana akasema, inni la ashfi ahadan, mimi simponyeshi mtu. Inama yashfi Allahu ta'ala, hakika anayeponesha ni Allah aliyetukuka na aliye juu. Faata almalika, sawa, yule no nimeruka eh? Fa in amanta billahi ta'ala, in amanta billahi, wewe ukiwa utamwamini Allah mtukufu, da'autu Allah, Nitamuomba Allah, fashafaka, Allah naye atakuponya. Faamana billahi ta'ala, yule mwandani wa mfalme akawa amemwamini Allah mtukufu. Faata sema aywa, faamana billahi ta'ala fashafahu Allahu ta'ala, Allah akamponya kweli yule mwandani wa mfalme. Faata almalika fajalasa ilayhi, alipopona akamwendea mfalme, akakaa kwa mfalme kama kana yajlis, kama alivyokuwa akikaa. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, man radda alayka basaraka, ni nani aliyekurudishia macho yako? Kaka ulikuwa kipofu huoni, sasa hivi unaona. Qala rabbi, akasema Mola wangu ndiye amenirejeshea macho yangu. Qala walaka rabbun khairi, mfalme akamwambia, kwani una Mola asiyekuwa mimi? Qal, akasema yule mwandani, rabbi wa rabbuka Allahu, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Fa akhadhahu, mfalme akamchukua yule jalisi wake mwandani wake. Falam yazal yu'adhibuhu, hakuacha kumwadhibu, hatta dalla ala alghulami, mpaka yule mwandani akamtaja kijana. Mfalme, usinitoe roho, mtendaji wa haya yote haya mpaka mimi nimeamini ni kijana wako ambaye unamwandaa aje kuwa mchawi wako. Fajia bilghulam, akaletwa kijana. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia yule kijana, ei bunayya, ei kijana, kad balagha min sihrika, umefikia katika uchawi wako, ma tubri'ul akmaha wal abrasa, kiwango cha kuwaponya wapofu na wenye ugonjwa wa ngozi wa mbalanga. Watafalu watafalu, na ukafanya na ukafanya. Sawa. Faqal, kijana akamjibu mfalme, inni la ashfi ahadan, mimi simponyi mtu. Innama, hakika si vinginevyo, yashfi Allahu ta'ala, Allah ndiye anayeponya mtukufu. Allah mtukufu ndiye anayeponya. Fa akhadhahu, mfalme akamchukua kijana. Falam yazal yu'adhibuhu, hakuacha kumwadhibu, hatta dalla ala rahibi. Kijana amevunja masharti. Sheikh Uthaymeen anasema la'allahu ghalabahu sabr, subira ilimshinda. Wazi? Hakuzingatia ni kijana mdogo. Dalla ala rahib, kijana akamjulisha, akamtaja rahib, fanya ibada. Bwana, mimi haya nafundishwa na rahibun, huyo abid aliyoko sehemu fulani. Fajia birrahibi, akaletwa yule fanya ibada. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinik, rejea uiache dini yako. Ndo maana yake irji an dinik, sababu rahib hajawahi kuwa katika dini ya nani? Ya mfalme, kwamba ili arejee kwenye dini ya mfalme aache Uislamu. Sawa? Maana yake ni kwamba arejee, aiache dini yake, na ndio imekuja an. Na kama ingekuwa ni kurejea kwenye dini ya ile aliyokuwa nayo, angeambiwa irji ila dini, iache dini yako hiyo. Faaba, yule rahib akakataa. Fadaa bil minshar, falme akaomba minshar, akaitisha minshar. Minshar ni msumeno. Faudhi al minsharu, msumeno ukawekwa.
Fi mafriqi ra'sihi, kwenye maunganio ya kichwa chake. Fashakkahu, akampasua hata waqa shiqahu, yani msumeno ulipita katikati mpaka kwenye sawa mwisho kabisa katikati ya miguu yake, pande mmoja ukaangukia kulia na mpande mwingine ukaangukia kushoto. Yani alimaliza, lakini hakurudi kuiacha dini yake. Anasema thumma jia bijalisi almalik, kisha akajiwa akaletwa yule mfalme, yule mwandani wa mfalme. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinik, rejea uiache dini yako. Faaba, akakataa. Faudhi alminsharu fi mafriqi raasihi, kafanyiwa vile vile maunganishio ya kichwa chake ukawekwa msumeno. Fashaqahu bihi, akampasua kwa msumeno ule, hata waqa shiqahu, mpaka pande zake mbili zikadondoka. Thumma jia bilghulam, kisha akaletwa kijana. Faqila lahu, akaambiwa irji an diniki, iache dini yako. Faaba, akakataa. Faudhi alminsharu fi mafriqi ra'sihi, msumeno ukawekwa vile vile kwenye maunganishio ya kichwa chake. Fashakkahu. Thumma jia bilghulam, faqila lahu irji an dinika faaba. Naam. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi, akamchukua yule kijana akampeleka kwenye kikundi cha watu miongoni mwa watu wake. Na nafar wanasema wanawachuoni kwamba ni kikundi cha watu kuanzia watatu mpaka 10 au 9 au watatu mpaka wawili mpaka 10. Faqal, akasema idhhabu bihi, mchukueni huyu kijana nendeni naye ila jabali kadha wa kadha, kwenye mlima fulani na fulani. Katajia milima mirefu katika mji wake. Fas'adu bihi aljabala, pandeni naye mlimani. Fa idha balagtum dhirwatahu, mkifika kwenye kilele chake, kilele cha ule mlima, yani juu kabisa. Fa in rajaa an dini, ikiwa ataiacha dini yake mrudisheni. Wa illa, na kama atalazimisha kubaki katika dini yake, fatrahuhu, basi mumtupe kutoka kwenye hicho kilele cha mlima mpaka chini, maana atakufa. Fadhahabu bihi, wakaenda naye yule kijana. Fasaadu bihi aljabal, wakapanda naye mlima. Faqal, kijana akasema, Allahumma kfinihim bima shit, e Allah, ni tosheleze na hawa watu kwa yale ambayo unayoyataka. Kutosheleza hapa ni kuokolewa, kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni mwenye kunitosheleza kuliko shari za hawa ambao wanataka kunitupa kwenye mlima. Uwe ni mwenye kutosha na mwenye kuniokoa kutokamana na hizi shari za hawa ambao wazi. Kama vile nasema usiogope, mimi natosha kuwapiga hawa ambao wanataka kupiga. Usiogope, mimi natosha kukuvusha kwenye huu mto ambao unahisi ukivuka wewe mwenyewe uta. Kwa Allah, wewe uwe ni mwenye kunitosha kutokamana na shari za hawa ambao wanaotaka kunitupa mlimani, bimashita, tena sikuchagulii kile ambacho utakachokitumia kunisaidia dhidi ya hawa watu kwa kile unachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala farajafa bihimul jabalu, akautingisha ule mlima waliokuwa juu yake. Fasakatu, wale watu ndio wakadondoka, yule kijana akasalimika. Wajaa yamshi ila almalik, hakwenda mbali, akaja anarudi kwa mfalme.
Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ma faala bika, ma faala ashabuk, watu wako wamefanya nini? Faqala kafanihimullahu ta'ala, Allah amenitosheleza na wao, maana Allah ameniokoa kutokana na shari zao. Fadafa'ahu ila nafari min ashabihi, akawapa watu wake wengine kijana yule, yani akampeleka yule kijana kwenye kundi la watu wake wengine. Faqal, akasema mfalme, idhhabu bihi, nendeni naye huyu kijana, fahmiluhu fi qurquri, mumbebe kwenye safina, watawassatu bihi albahra, na muende naye mpaka katikati ya bahari. Fa in raja an dinihi, akiacha dini yake mrudi naye, wa illa faqdhifuhu, na kama hato acha dini yake basi mumtupe ndani ya bahari. Fadhahabu bihi, wakaenda naye. Faqal, akasema yule kijana kumwambia Allah, Allahumma, Allah ikfinihim bima shit, na kuomba unitosheleze na hawa watu kutokana na shari zao kwa yale ambayo unayotaka, au niokoe kutokana na shari za hawa watu kwa yale ambayo unayotaka. Fankafaat bihim safina, inkafaat, ikageuka ikapinduka ile safina, inqalabat, ile safina ikawa imegeuka, na safina ikigeuka huwa ina nini? Inazama. Faghariqu, wale watu wakaangamia, kazama na maji. Wajaa yamshi al-malik, kijana akatoka akaja zake wapi? Kwa mfalme. Faqala lahu al-malik, mfalme akamwambia kijana, ma faala ashabuk, watu wako wamefanya nini? Faqala kafanihim Allah ta'ala, Allah ameniokoa na shari zao. Faqala lilmaliki, yule kijana sasa akasema kumwambia mfalme, tunaenda pamoja eh? Yote. Faqala lilmalik, kijana akamwambia mfalme, innaka, hakika wewe, lasta biqatili, hutoweza kuniua, hatta taf'ala ma amuruka bihi, mpaka ufanye yale nitakayokuamrisha kwayo, ndio utaniua. Qal, akasema mfalme, wama huwa, ni yepi hayo? Sasa mfalme ashaishiwa mbinu, ni yepi hayo? Qal, akasema, tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin, sawa, wakusanye watu kwenye uwanja mmoja. Tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin, wakusanye watu kwenye uwanja mmoja. Yani sa'id ni uwanja wa wazi, watakusanyika watu wengi. Wataslubuni ala jiz'in, kisha unichukue unisulubu kwenye gogo. Thumma khudh sahman min kinanati, kisha uje kwenye kile chombo ninachowekea mishale yangu. Kinana mayudha bihi siham, kile kinachowekewa nini? Mishale. Njoo uchukue mshale mule. Thumma da'i sahma fi kabidil qaus, kisha uweke ule mshale katika ile kamba ya ile qaus. Qaus ni ule upinde katikati pale. Thumma kul, kisha sema mbele ya kadamnasi ya watu, bismillahi, kwa jina la Allah, rabbil ghulami, Allah ambaye ni Mola wa huyu kijana. Thumma armini, kisha nirushie huu mshale. Fa innaka, hakika wewe, in idha fa'alta dhalik, utakapofanya hivyo nilivyokuamrisha, qataltani, utakuwa umeniua. Tofauti na hivyo huwezi. Mfalme anataka abakishe ufalme wake, kisha feli kumuua kijana.
Kishaonyeshwa mitihani mikubwa mikubwa, na kila anapotuma watu waende wanabaki, kijana anarudi tena kwake, hamkimbii. Fajama nasa, akakusanya watu kama alivyoambiwa, fi sa'idin wahid, kwenye uwanja mmoja. Wasalabahu ala jiz'in, akamsulubu kwenye gogo. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, kisha akachukua mshale kwenye chombo chake cha kuwekea mishale. Thumma wadaa sahma, kisha akaweka ule mshale fi kabidi alqaus, katikati ya ile kamba na ule upinde. Thumma qala, kisha akasema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola wa kijana. Thumma ramahu, kisha akamtupia ule mshale yule kijana. Fawaqa'a as-sahmu fi sudghihi, ule mshale ukagonga kwenye sudghi ya yule kijana. Na sudghi ni eneo hili, eneo hili amama al-udhun waraa au khalfa al-ain, nyuma ya jicho na mbele ya nini, ya sikio. Wazi? Mshale ule ulipogonga kwenye lile eneo, fawadaa yadahu fi sudghihi famata, ile kijana akaweka mkono wake hapa, sawa, akafa. Nini kilitokea baada ya pale? Faqala an-nasu, watu wakasema, amanna birabbil ghulam, tumemwamini Mola wa kijana, wewe mfalme huna chochote. Fauti almaliku faqila lahu, akajiwa na watu, mfalme akaambiwa, araita ma kunta tahdharu, je, umeona kile ulichokuwa unakiogopa? Araita, umeona, ma kunta tahdharu, kile ulichokuwa unakiogopa. Qad wallahi nazala bika hadharuka, qad, kwa hakika tunamwapa Allah, yamepatikana kwako yale uliyokuwa ukiyaogopa. Umeyapata yale uliyokuwa ukiyaogopa ya kutaka kuzuia watu wasimjue Allah subhanahu wa ta'ala. Qad amana an-nasu, watu wamemwamini Allah. Fa amara bil ukhdud, mfalme akakasirika, akaamrisha watu wawashe moto kwenye maeneo ambayo watu huwa wanapita, biafwahi sikak, katika zile njia. Afwahi sikak ni ile midomo ya njia, midomo ya njia. Kila sehemu kuna midomo ya kupita. Ukitaka kutokea huku juu utapitia njia hii, kuna mwingine hapa nyuma msikiti, kuna nyingine utatokea huku. Kwa kila sehemu ambayo kuna zile njia za kupita. Fakhuddat wa udrima fihi niran, khuddat wa udrima, ukawashwa moto na ukachochewa katika maeneo hayo. An-niran nini? Mioto, ukachochewa. Niran jamu nar. Waqal, akasema, man lam yarji an dinihi, yule ambaye hatoiacha dini yake katika wale walioamini, faqhimuhu fiha, faqhimuhu fiha, basi mtupieni humo. Na waamrisha wale wafanyakazi wake waliowasha moto wawalazimishe watu kurejea kwenye dini zao, kwenye dini yake, wa illa basi wamtupie ndani ya moto huo. Au qila lahu iqtahim, iqtahim, muingize katika moto huo. Fafa'alu, wakafanya hivyo. Hatta jaat imra'atun, wale ukhdud wawasha moto Wakafanya hivyo, fajaat imra'atun hatta jaat imra'atun, mpaka ilipofika zamu ya mwanamke, wa maha sabiyun, akiwa na mtoto mdogo. Wa maha sabiyun laha, akiwa na mtoto mdogo, mtoto wake. Alipotaka kuingia, fataqasat antaqa fiha, akawa ametawakafa, taqasat ma tawaqafat, akawa amesita kuingia ndani ya moto, kwa sababu watu walikuwa wanaingia motoni tu. Kama sababu ya kuingia motoni ni kurejea kutoka kwenye hii dini, basi bado tuingie. Na watu wakawa wanaingia, lakini kila aliyekuwa anaingia anajikuta ameiacha nyumba ya dunia ambayo ni nyumba ya mtihani na nyumba ya maangamio, anaenda katika nyumba ya nini? Ya mazuri na nyumba ya neema. Lakini mwanamke huyu amebeba mtoto, laalla hakuhofia nafsi yake, alihofia nafsi ya nani? Ya mtoto wake. Ambaye kisha amini, lakini mtoto hajui chochote. Aliposimama na kusita kuingia motoni, faqala laha alghulam, kijana mdogo akamwambia yule mama, ya umma, mama yangu, isbiri, subiri, fa innaki ala alhaqi, hakika wewe upo kwenye haki. Isbiri, subiri, fa innaki ala alhaqi, hakika wewe upo kwenye nini? Upo kwenye haki. Nastamil aladhan. Naam, dhirwatu aljabal a'lahu, dhirwa ni juu, kwa hiyo a'la aljabal, wa hiya bikasri dhal almu'jama wa dhammiha. Inaweza kusema dhirwa, inaweza kusema dhurwa, kwa ni juu ya mlima. Wal qurqur bi dhammi alqafain, na qurqur kwa dhamma ya kafu mbili ni nau'un min as-sufun, ni aina fulani ya mtumbwi au safina. Wasaidu huna al-ardu al-bariza, said hapa ni ardhi yenye kuonekana iliyokuwa tambarare. Wal hududu shuquq fil ardi kanahari safir, na hudud ni mipasuko iliyopo katika ardhi kama mito midogo midogo. Wa udhrima ay uqida wa ankafaat ay inqalabat takaasat ay tawaqqafat wa janubat, tawaqqafat wa jabunat, alisimama na akawa ameogopa. Waliposema Mtume Salama kad faamara bil ukhdud, akawaamrisha wachoma moto, wawasha moto, wadih, wasimame katika maeneo yaliyopasuka katika ardhi, ni maeneo ya njia za ardhi kwa ajili ya kuwasha moto. Wa udhrima, na moto ukawasha. Wallahu a'lam. Sallallahu sallam baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam, alhamdulillah.